Uncle BK, matapeli wapo bwana. Na matapeli sio tu wale watuma kwa namba hii.
Makanjanja
Hivi unaona kutapeli makao makuu ya nchi yenye mambo makuu iliyo chini ya kamanda wetu Katabazi Agwe na ule kabisa wewe Dodoma hii unataka ufanye ukafyolo.
wala uogopi.
Haiwezekani ndugu yangu, utapotea tu. Sasa kuna taarifa kwenye magazeti ya Tanzania leo akiwa yameandika habari hiyo, na haswa ni gazeti la habari ipo kwenye gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari Leo wanasema watano mbaroni utapeli kiwanja Dodoma. Uncle BK. Watuhumiwa watano wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa utapeli Dodoma. Tukumsikize kamanda kwanza afu uje uweke maneno.
Tumsikilize kama.
Msikilizaji, na wewe vivyo uje uweke maneno hapa. Matapeli wa viwanja. Sasa hao watano wameshashikiliwa na jeshi la polisi. Kamanda Katabazi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa watano kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao ni Penina Stanley Mushi, huyu ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Kilimahewa Mwanza, akiwa na wenzake wanne ambao wana umri kati ya miaka 30 na 56, au wote ni wakazi wa jiji la Mwanza. Ni kwamba mnamo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 5 za asubuhi katika eneo la Mlimwa C lililopo katika jiji la Dodoma, watuhumiwa hawa walimtapeli mtu mmoja kiwanja chenye ukubwa wa square mita 910 kwa kutengeneza hati feki au bandia.
Kamanda George Katabazi. Mzee wetu Katabazi bwana yuko makini. Yuko rada. Wewe unaita utapeli Uncle BK. Unatengeneza kiwanja hati za uongo, unawaambia watu bwana hapa utakuwa karibu, utakuwa jirani na waziri mkuu. Kwa sababu ni Mlimwa. Kwa sababu pale Mlimwa, vile viwanja umeviona pale Mlimwa.
Kwanza sijakata mkatia mule ndani.
Mtu kaambiwa yani wana wewe ukuta tu waziri mkuu, baada ya ukuta tu pale.
Ukuta tu wewe.
Wewe weka maneno.
Umeona hapa mbele hapa?
Katoka Mwanza. Si wewe ungeuza ziwa Victoria huko kuja kutuuzia hapa uwanja tena kwa waziri mkuu.
Umeona hapa? Ali Mohamed, kuna watu hawaogopi hata kidogo. Hawana hata chembe ya woga. Ubinadamu pia hawana. Unajua kuna watu wana changamoto sana za uhitaji wa viwanja.
Ndio.
Wengine viwanja vyao wamedhulumiwa. Kwa anakuja kwa mtu anaamini kwamba anakwenda kunisaidia, kumbe anazidi kumdidimiza katika shimo. Unaendaje kutengeneza document feki? Lengo lako ni nini? Kama wangapi wameshafanyiwa hivyo? Lakini hawa watu ambao wanahusika na masuala ya viwanja wako wapi? Unajua kuna watu ni vishoka, watu wakati yani. Kwamba mimi na mshikaji wangu yuko ardhi na mfahamu, basi na mimi tena nakuwa mtu wa ardhi. Ah bwana, wewe usijali tu, kile kiwanja chako wala kuna, umeona pale kwa waziri hapa getini tu, kile cha mbele pale chote cha kwako kile. Kwa hiyo nafikiri tuwe na tahadhari kwanza, ambapo tunahitaji kusaidiwa. Tuangalie huyu mtu anayetusaidia ni mtu sahihi, lakini tujiridhishe kwenda kwenye mamlaka husika. Halmashauri sio mbali jamani, twendeni ardhi jamani. Mimi kuna dokumenti hapa, nataka tufanye biashara ya kiwanja, kuna mtu anataka kuniuzia kiwanja chake hiki hapa, ni sahihi? Lakini wewe mtu unaweza kuona umepata kiwanja bei rahisi kwa 400,000, ukaona kwamba umepata, kumbe unatapeliwa. Kwa hiyo time nyingine kupenda hivi vitu vya rahisi rahisi na shortcut, unakuja kuingia katika matatizo makubwa. Sasa leo umeshatapeliwa, lakini uzuri wenyewe ni kwamba watu wako mikononi mwa polisi. Naamini tutaijua cheni yote ya wale ambao wanashiriki katika kutapeli watu, na sio viwanja tu Ali Mohamed, kuna watu wanatapeli kila sekta.
Sawa, msikilizaji, na wewe nataka nipate maoni kutoka kwako. Unasemaje kwenye jambo hili? Hawa matapeli hawa. Wa viwanja, unaona kuambia eneo lipo Mlimwa.
Kweli kabisa.
Mlimwa pale si niko nyumba moja tu kule juu. Ni kiwanja ninachokiona pale Mlimwa ni kile kwamba ukitoa kile nyumba gorofani, na kwa mujibu wa sheria zetu za Dodoma hapa ni kwamba haturuhusi kujenga milimani.
Kule
Hii milima yote ya Dodoma hii inalindwa kwa sheria. Kwa hiyo haruhusiwi mtu kwenda kujenga mlimani.
Na ile imejengwa kwa sheria. Sasa usije ukaambiwa na yota.
Sasa ile iache.